السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. الحمد لله. Ikiwa leo ni siku ya Jumatano, yaumul arbia, ya tarehe 12 mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka 1446 Hijiria, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikia kukutana katika semina yetu maalumu kwa wanawake ijulikanayo kwa jina la Dauratu Ummi al-Mu'minin Aisha An-Nisaiyya Almunaqidatu fi rihabi markaz al-Imam Muqbil Bimoshi. Na hichi ni kipindi chetu cha pili katika semina yetu kwa siku ya leo, ambapo tunasoma fiqhu siyam, fiqhi ya funga, kupitia malzama hii, chapisho hili Rasailu Ramadhaniya, jumbe mbalimbali za Kiramadhan, ahkamun fiqhiyya wa adabun shar'iyya. Na leo tutaanzia kusoma ukurasa wa 15. Ukhti, fungua kitabu chako kuanzia ukurasa wa 15, aliposema almuallifu hafidhahu Allah ta'ala, tanwi'u alqira'ati fi ramadhana, kusampulisha kisomo katika Ramadhani. Maana yake kuleta visomo kwa sampuli mbalimbali kama vilivyokuja, na mtu asibakie na kisomo kimoja tu. Jambo hili nalo ni katika mambo yenye kupendeza yakifanywa na salafu salih. Tanwi'u alqira'ati fi Ramadhan, kukisampulisha kisomo katika Ramadhani, kukileta kisomo cha Qur'an katika namna mbalimbali. Mnafahamu nyinyi kwamba Al-Qur'an Al-Karim, Qur'ani tukufu, imepokelewa kwa qiraat almutawatira, kwa visomo vilivyokuja kwa tawatur. Kuthibiti kwake visomo hivyo hakuna shaka, navyo ni visomo 10, 10 qiraat lilquran almutawatira, visomo 10 vya Qur'ani vilivyokuja kwa tawatur. Kwa faida tu, yaqulu al-allamatu as-Suyuti rahimahullah fi al-Itqan naqlan an ba'd al-ulama, mwanawazuoni al-Imam as-Suyuti rahimahullah kwenye kitabu al-Itqan akinukuu kutoka kwa baadhi ya maulama wakisema alqiraatu asharatun, visomo viko 10. Kisha akasema minha, miongoni mwa hivyo visomo 10 vya Qur'ani, as-sab'u allati iktasara 'alayha ash-Shatibi, ni vile viraa saba ambavyo amefupizika juu yake al-allamatu ash-Shatibi dhaka al-bahr fi ulum al-Qur'an. Kuna viraa saba ambavyo amevitaja al-Imam ash-Shatibi fi shatibiyatihi wakati anazungumzia qiraat, lakini akasema as-Suyuti wa thalath, na vitatu vingine hiya ni hivi vifuatavyo, akavitaja qira'atu Abi Ja'far wa Yaqub wa Khalaf. Thumma qala rahimahullahu ta'ala wa kulluha mutawatiratun 'ani ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na viraa vyote hivyo ni vyenye kupokelewa kwa wingi kwa tawatur kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unaweza ukajiuliza hizo qiraati nini? Mbona utasikia alqiraatu ni kitu gani? Na Qur'ani twajua ni moja. Naam, alqur'anu wahid wa huwa wahyu min Allah azza wa jalla, la yatajazza wa la yatanawwa.
Qur'ani ni moja, ndiyo hiyo ambayo ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kitabullahi almubin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbi sayyidil mursalin. Ndiyo hiyo Qur'ani ambayo ameshuka nayo roho muaminifu Jibril alayhi salam kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haigawanyiki wala haisampuliki, ni hiyo hiyo. Sasa ukisikia alqiraatu alashara, visomo 10 ni nini? Wanasema ulama, ukisikia alqiraat maana yake hiya ikhtilafu alalfadhi alwarida fi kitabati alhurufi au kayfiyatiha min takhfifin wa tathqilin walmad walqasr. Hizo ndio qiraat. Qiraati ni ikhtilafu ya matamko, lahaja, ikhtilafu za lahaja zilizokuja katika uandishi wa herufi na katika mtindo wa kuzitamka kwake, ikiwemo kufanya takhfifu katika baadhi ya herufi na zingine kuzikaza, kuzitamka kwa uzito, au kurefusha baadhi ya maeneo kwa kuweka mad, au kufupisha katika baadhi ya maeneo kwa kuondoa mad. Hizo ni lahaja za alfadhi za Qur'an. Lahaja zote hizi zinalenga kwenye maana moja ya alwahyu almubin wa huwa alquranul azim. Kwa hivyo hivi ni visomo vya Qur'ani kwa kuzingatia lahaja. Na nyinyi pia mnawasikia wakati mwingine wasomaji wanavyosoma, mara nyingine ukashangaa kama hujui, Ukasikia kuna qiraa hivi, mara asoma hivi, wallaili idha saja, ushakizoea, mara wasikia wallaili idha saje. Hizo ni qiraat, amefanya imala pale, ni katika qiraat. Sasa sio lengo langu kufundisha ulumu alqur'ani hapa, lakini nilitaka kuwafungulia kidogo muelewe anachokusudia kwenye kauli yake tanwi'u alqiraati fi Ramadhan, kukisampulisha kisomo, kwa maana kukileta katika mitindo mbalimbali iliyothibiti katika Ramadhan. Anaendelea shekhe wetu hapa hafidhahullah akisema, kana Sa'id ibn Jubair rahimahullah wa huwa min sadati tabi'in, huyu ni katika mabwana wa kitabi'in. Kana Sa'id ibn Jubair rahimahullah ya ummu an-nasa fi shahri Ramadan, alikuwa Sa'id ibn Jubair at-tabi'i al-kabir rahimahullah anawaswalisha watu katika Ramadhani. Ya ummu an-nasa fi shahri Ramadhana, anawaswalisha watu katika mwezi wa Ramadhani. Anasema fayaqra'u laylatan biqira'ati Abdullah ibn Mas'ud, na anasoma katika usiku fulani kwa qiraa cha Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ambacho kimethibiti. Wa laylatan, na anasoma katika usiku mwingine biqiraati Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, kwa qiraa cha Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu ambacho nacho hichi kimethibiti. Wa laylatan biqiraati ghairihi, na katika usiku mwingine kwa qiraa cha mwingine asiyekuwa Zaid ibn Thabit. Wa hakadha abada, anasema na kama hivyo anafanya wakati wote. Wa hakadha abada, na kama hivyo anafanya wakati wote. Yatanawa fil qiraat, anasampulisha katika visomo vya Qur'ani. Usiku huu asoma qiraa cha huyu, usiku mwingine anaamia cha huyu, usiku mwingine qiraa cha yule, katika vile viraa athabita ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi tumezoea mara nyingi humu mwetu Afrika ya Mashariki tunasoma qiraa cha Hafs an Asim, ndiyo qiraa kilichokuwa mashuhuri na maimamu wetu wametulia hapo hapo tu. Inajuzu kugeuka geuka, wakatupa qiraa hichi, wakatupa kile, leo katupa Warshi, kesho ametupa qiraa cha Yaqub, mara katuletea qiraa cha Khalaf an Hamza, anatuletea viraa kama hivyo. Jaiz, ni katika tabia na mtindo waliokuwa nao as-salafu salih fi shahri Ramadhan. Haya, hilo ni dokezo wamelitoa hapo. Jambo jingine twaambiwa hapo, Ramadhanu shahru saumi la shahra an-naum. Hii wallah, Ramadhani ni mwezi wa funga, si mwezi wa usingizi. Huu si mwezi wa kulala bwana, ni mwezi wa saumu, na saumu ina mambo yake, saumu ina vikorombwezo vyake. Sasa watu wanatakiwa wafahamu kwamba Ramadhani ni mwezi wa funga na sio mwezi wa kulala. Kuna ubeti wa ushairi umeletwa hapo, anasema mshairi: as-sawmu madrasatun sayafqidu khairaha man abdala as-sada al-karimata nuna. Anasema mshairi, as-sawmu madrasatun, saumu ni chuo, sayafqidu khairaha, atazikosa kheri za madrasa hiyo. As-sawmu madrasatun, saumu ni madrasa, sayafqidu khairaha, atazikosa kheri za madrasa hiyo. Man, yule ambaye abdala as-sada al-karimata nuna, aliyeibadilisha swadi tukufu kuwa nuni. Tamko la as-saum ukiliangalia, saumun, kuna sad, kuna wau na kuna mim. Sasa pana mtu anabadilisha hapa, badala ya sadi anaweka nuni, itasomekaje? Naumu. Sasa kuna mtu anabadilisha badala ya saumu, badala ya sadi anaweka nuni kwenye neno saumu, na maana yake hapa ni mtu anafanya mabadiliko haya kwa yale matendo yake anayoyafanya. Ni mtu wa kulala tu saa zote, mtu mvivu katika ibada, hakuna swala kwenye Ramadhani, hakuna kusoma Qur'ani, hakuna kufanya adhkar, hakuna kuleta adhiya, bali mtu analala tu fofofo, anaonyesha kuchoka. La, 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 Ramadhani hiyo siyo kazi yake. Ramadhanu shahru saumi la shahra naum. Sheikh anatuambia Ramadhani ni mwezi wa funga bwana, na si mwezi wa kuchapa usingizi. Shairi ndiyo hilo, as-sawmu madrasatun sayafqidu khairaha man abdala as-sada al-karimata nuna. Kipengele kingine muhimu hapa, min fatawa Ramadhan, miongoni mwa fatwa za Ramadhani ambazo zimetolewa na baadhi ya ahli ilm. Na fatwa hii bidhabt ukirejea wasemaji wake Allajna Daima wameyazungumza maneno haya, fatwa hii ambayo anaileta hapa Allajnatu Daima fi Saudiya, min fatawa Ramadhan, miongoni mwa fatawa za Ramadhan waliulizwa swali hili, as-sual idha qala al-imamu fi al-qunut, na pindi akisema imamu katika qunut, ay du'a al-qunut, qunut ya witri, katika ile dua ya qunut, kunuti katika witri. Mnafahamu nyinyi kwamba katika jambo ambalo limethibiti katika salatul witri ni kuleta kunuti ya witri, na sunnia yake ni kufanya hivyo ahyanan katika baadhi ya siku kwenye qiyamu Ramadhan, maimamu walete kunut, dua ya kunut, na maamuma waitikie nyuma yao amin. Hadha thabata ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ani salaf. Sasa dua ya kunuti mnaifahamu, imekusanya dua ambayo watakiwa uitikie amin, lakini ndani ya kunut kuna asifa, kuna wasifu wa kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan yatadammanu du'a alqunut ala asifati alhamida lillahi azza wa jalla. Dua ya kunuti pia inabeba ndani yake sifa zilizohimidiwa zilizotakasika za Allah subhanahu wa ta'ala. Pana dua na pana sifat. Sasa mtu aitikie vipi?
Mfano kunuti kama mnavyoijua, wengi mmehifadhi. Riwaya sahiha hiya allati akhrajaha al-Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam kana yad'u fi al-qunut Allahumma ihdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait wa qini sharra ma qadait innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait. Hadha huwa du'a al-qunut. Sasa suali limekuja hivi, as-sualu sasa idha qala al-imamu fi al-qunuti, na pindi atakaposema imamu kwenye kunuti, imamu wako wewe akaomba dua ya kunut na wewe waitikia hapo nyuma yake amin amin. Mfano ameanza huko nyuma Allahumma hdina fi man hadait amin wa afina fi man afait amin. Dua ikaendelea mpaka akafikia kwenye kusema innaka taqdi wala yuqda alayk innahu la yadhillu man walait wala ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait. Akafikia imamu kwenye kunuti katika maneno haya. Maana yake haya maneno innaka taqdi, hakika wewe unahukumu, wala yuqda alaik, na wala hapahukumiwi juu yako, hakuna anayekutolea hukumu ya Allah, bali wewe mwenyewe ndio mtoaji wa hukumu. Innahu, hakika mambo yalivyo, la yadhillu man walait, hadhaliliki yule uliyemfanya kipenzi, wala yaizzu, na wala hapati ushindi, man adait, yule uliyemfanya adui. Tabarakta, umetukuka wewe, rabbana, ewe Mola wetu mlezi, wa taalait, na umekuwa juu. Ha? Imamu akiyafikia haya maneno haya kwenye kunuti, famadha yaqulu alma'mumu, na ni kitu gani anakisema maamuma? Je, katika mahala kama hapa pia uitikie amin? Maana hapo ni Allah anasifiwa kwa sifa zake zilizokuwa takatifu zenye ukamilifu. Aljawab, sikiliza fatwa hiyo. Jawabu sasa, idha athna alimamu ala Allahi falmamumu bilkhiyar. Maulama wakiwemo ulamau allajnati daima wanasema idha athna alimamu ala Allah, na pindi akimsifia imamu Allah, idha athna alimamu ala Allah, na pindi akisifia imamu juu ya Allah, akataja sifa za Allah kama hapo kwenye dua hii, falmamumu, na maamuma yule aliye nyuma ya imamu, bilkhiyar, yupo katika khiyari. Unasikia mwanafunzi Dua ya kunuti ikiombwa kwenye swala ya witri na wewe uko nyuma ya imamu, utaitikia amin amin amin. Lakini akifikia katika maneno haya atakapokuwa anasema innaka taqdi wala yuqda alayk innahu la yadhillu man walait wala ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait, imamu akifikia hapa na anakuwa anamsifia Allah sasa hapa Sasa maamuma ana khiari. Khiari ni hizi tatu, sikiliza. Imma an yaqul subhanak, ima aseme huyo maamuma subhanak, wakati imamu anasema innaka taqdi wala yuqda alaik, wewe utasema subhanak. Innahu la yadhillu man walait, unasema tena subhanak. Wala ya'izzu man adait, unasema subhanak. Tabarakta rabbana wa ta'alait, unasema subhanak, na usiseme amin. Hiyo ni khiari ya kwanza, unaweza ukafanya hivyo. Khiari ya pili uliyokuwa nayo, wa imma an yaskuta, na imma akanyamaza, ukakaa kimya imamu wako anapofika katika eneo hili. Umeanza naye vizuri huko mwanzo, imamu kaanza Allahumma hdina fi man hadait, ukasema amin. Wa afina fi man afait, amin. Watawallana fi man tawallait, Amin. Wabarik lana fima a'tait, ukasema amin. Waqina sharra ma qadait, ukasema amin. Sasa aliposema innaka taqdi wala yuqda alaik, khiari ya pili watakiwa ukae kimya kimya. Innahu la yadhillu man walait, kimya. Wala ya'izzu man adait, kimya. Tabarakta rabbana wa ta'alait, kimya. Hiyo ni khiari ya ngapi hiyo? Khiari ya pili. Khiari ya tatu, wa imma an yukarrira thanaa walakin sirra, na ima arudie huko kusifia. Wa imma an yukarrira thanaa, na ima arudie akariri huko kusifia, walakin sirra, lakini ni kwa siri. Hii ni khiari ya tatu, kaifia ya tatu ambayo inajuzu kwako. Imamu akifikia eneo hili akasema innaka taqdi wala yuqda alaik, imamu huyo, na wewe warejea polepole, innaka taqdi wala yuqda alaik. Imamu anasema innahu la yadhillu man walait, maamuma anasema innahu la yadhillu man walait wala ya'izzu man adait, unasema wala ya'izzu man adait. Tabarakta rabbana wa ta'alait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Unarudia kile anachokisema imamu katika athana ala Allah, lakini kwa sauti ya siri isiyomkera jirani yako, kimya kimya. Hizi ndio hatua tatu ambapo almamum ana khiari nazo. Hatua ya kwanza, imma an yaqula subhanak, ima aseme subhanak wakati imamu anamsifia Allah. Wa imma an yaskuta, na ima anyamaze, hatua ya pili. Wa imma an yukarrira thanaa walakin sirra, na ima akariri kusifia, arejelee huko kusifia lakini kwa siri. Sasa pana maneno ambayo husemwa na baadhi ya maamuma kwenye misikiti huko, wala yaqul nahwu ashhadu, nami nashuhudia, pana wenye kusema hivyo. Wala aseme haqqan, yani wakati imamu anasema innaka taqdi wala yuqda alaik, pana wazee utawasikia ashhadu ala dhalik, hakuna hiyo. Au innaka taqdi wala yuqda alaik haqqan, au mwingine innaka taqdi wala yuqda alaik, wamsikia ya Allah. Hizi ni bid'a, haya hayafai. Yaliyoletwa katika fatawa za ulama wetu ni kufanya moja katika zile hatua tatu. Usiseme haya mengine wanahwiha na mfano wa haya. Lakini pia dokezo hapo, hata pale unapoitikia amin, fupizika na kuitikia amin, ndiyo iliyothibiti. Allahumma hdina fi man hadait, sema amin. Waafina fi man afait, sema amin. Sasa pana wengine wanaongeza mbwembwe, amin ya rabbal alamin. Hiyo rabbal alamin umetoa wapi? Kwenye kuitikia dua haijathibiti hiyo, kwa hivyo usiilete hapo. Haya, hebu fungua ukurasa wa 16. Kuna jambo la kuzingatia linatajwa hapo, jambo muhimu sana. Anasema shekhe hapo, taamal, zingatia, soma alafu utafakari. Hiyo ni kama homework anakupa, amalul manzili au chemsha bongo. Taamal, hebu soma alafu zingatia. Anatuambia Ramadhanu shahrul Quran, Ramadhani ni mwezi wa Quran. Hii wallah, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, Ramadhanu shahru alquran, Ramadhani ni mwezi wa Quran. Lakini sasa, walakin laysat alibratu aina wasalta fi alquran, lakini sio zingatio, sio jambo lenye maana wala lenye mantiki. Walakin laysat alibratu, lakini sio zingatio, sio jambo lenye mantiki yoyote ile. Aina wasalta fil Quran, kwamba wapi umefika kwenye Qur'an, yani umesoma Qur'ani kiasi gani? Umesoma sana Umesoma juzuu nyingi Hiyo haina mantiki ikiwa hakuna faida uliyopata. Bali al-ibra, Mazingatio hasa, aina wasala alquranu fi qalbik, wapi imefika Qur'ani katika moyo wako. Hili ndiyo hasa lenye mantiki kubwa na lenye kuzingatiwa katika usomaji wako wa Qur'ani katika Ramadhani. Umepata athari kwa kiwango gani? Qur'ani imeacha athari kwa kiasi gani katika moyo wako? Ni kwa kiasi gani umeamrika na amri za Qur'ani ambazo ulikuwa unazisoma wewe? Ni kwa kiasi gani umekatazika na makatazo ya Qur'ani ambayo ulikuwa ukiyasoma wewe? Umepata mauidha na mazingatio kiasi gani kwa qasas, visa vilivyotajwa ndani ya Qur'ani ambavyo ndani yake pana mazingatio makubwa? Umewaidhika kwa kiwango gani wewe? Lakini umezijua ngapi katika ahkamu zilizotajwa kwenye Qur'ani? Qur'ani imetaja ahkamu mbalimbali, umefaidika kwa kiwango gani? Jamani, hili ndiyo jambo la kuzingatiwa. Lakini ikawa mtu unasoma tu Qur'ani, huwaidhiki wala huamriki na amri zake wala hukataziki na makatazo yake wala hupati faida ya chochote katika ahkamu za Qur'ani, unakuwa unajisomea tu kama wasoma jarida. Hiyo sio sawa sawa. Na watu wengi katika Waislamu wa zama zetu hawafaidiki na Qur'ani kwa sababu ni wajinga, hawajui kabisa maani za Qur'ani. Aya zina ahkamu nyingi nyingi, mtu anapita hana chochote alichoelewa. Wakati mwingine anasoma ayatul adhab, aya za adhab, unatajwa moto, namna unavyowaka na watu wa motoni watakavyoadhibika na makemeo makali, mtu wala haelewi. Ndiyo kwanza anasoma aya hiyo huku anabofya simu, utajua kabisa huyu wala hajielewi kweli. Kwenye aya hiyo una muda wa kubofya simu hapo eh? Au zinatajwa aya za naim, janna, namna Allah atavyowakirimu waumini fil akhirah, mtu hajui. Sasa saa ngapi wewe utaweza kuwaidhika na Qur'an au kuamrika na amri zake au kukatazika na makatazo yake au ukazijua ahkamu zake, ahkamu mbalimbali za kiibadat, ahkamu za kimuamalat, ahkamu za aljinayat na hukumu nyingine ambazo zinatajwa na Qur'an. Kama hujui, watu wengi hawajui. Na ndio maana wako baadhi ya watu maimamu wakisoma ayati za adhabu wakilia, yeye anashangaa pale, toa macho tu, na kama atalia na yeye basi kamhurumia imamu anavolia. Akilia sio kwamba ameelewa kitu, amemhurumia imamu, amelia jamani, aona ngoja alie naye. Na wengine hata hawalii, wanasubiria imamu akishatoka, akimaliza swala anamuuliza mwenzie, sasa alikuwa analia nini pale? Maana nasikia mtu anamwaga kilio tu, analia nini pale? Hajui kwamba kuna aya za adhabu wala za naimu. Hii ni jahili. Haya, anasema hapa shekhe wetu hafidhahullah, baina qiyamina fi ramadhana wa qiyami salaf, baina ya kisimamo chetu sisi katika Ramadhani na kisimamo cha salaf. Hapa utapata mazingatio namna salafu salih walivyokuwa wakiswali, baina qiyamina fi Ramadhan wa qiyami salaf, baina ya kisimamo chetu sisi katika Ramadhani na kisimamo cha salaf. Sheikh ameleta nukuu hapa, qala Ibn Duraik, qala Ibn Duraik wa huwa Khalid ibn Duraik al-Asqalani rahimahullah, mwanawachuoni katika tabi'in, thiqatun fil hadith. Wanasema katika tarjama yake amefariki mwaka 111 Hijiria, wengine wanasema kafariki mwaka 120 Hijiria. Alimun kabir min ulamai tabi'in. Qala Ibn Duraik wa huwa Khalid ibn Duraik al-Asqalani, amesema huyu mwanawachuoni mkubwa, kana lana imamun bil Basra, kana lana imamun bil Basra, alikuwa Tunaye sisi au ilikuwa tunaye sisi imamu katika mji wa Basra. Kana lana imamun bil Basra, ilikuwa tunaye sisi imamu katika mji wa Basra huko Iraq. Yakhtimu bina fi Ramadan fi kulli thalathin, anahitimisha kwetu sisi katika Ramadhani fi kulli thalathin, katika kila siku tatu, kila baada ya siku tatu amemaliza msahafu kwenye tarawehe yao hiyo. Angalia wema hao waliotangulia, angalia umadhubuti wao katika ibada ndani ya Ramadhani. Kana lana imamun bil Basra, tulikuwa naye sisi imamu huko Basra. Yakhtimu bina fi Ramadhana fi kulli thalathin, anahitimisha kwetu sisi katika Ramadhani katika kila siku tatu, anafanya khatma ya Qur'an, anamaliza msahafu. Famaridha, akaugua imamu huyu, akaumwa huyu imamu wao huyu ambaye kila baada ya siku tatu kamaliza msahafu. Fa amana ghairuhu, na akatuswalisha sisi mwingine asiyekuwa yeye. Ikabidi sasa aingie mahala pake imamu mwingine, maana huyu anaumwa. Fa amana ghairuhu, na akatuswalisha sisi mwingine asiyekuwa yeye. Fa khatama bina fi kulli arba'in, na akahitimisha pamoja nasi katika kila siku nne. Ikawa huyu kaongeza siku moja, kila baada ya siku nne anahitimisha imamu wa pili huyu ambaye kamkaimu mgonjwa. Sasa angalia salaf, faraaina annahu qad khaffaf, basi tukaona kwamba hakika yeye amepunguza. Nakuwaje, mbona fupi swala namna hii eh? Siku nne, siku nne msahafu umeisha. Alafu wema hao wanasema mbona imekuwa fupi swala. Adhim. Sasa hao ndio salafu saleh, na hichi ndio kisimamo chao katika Ramadhani. Tukoje sisi? Tukoje sisi? Sisi tumegawanyiwa katika baadhi ya misikiti juzuu moja, kwa maana kila usiku mmoja juzuu moja, na inagawanywa kwenye rakaa 8. Kwa makadirio ni kwamba angalau msahafu umalizike ndani ya Ramadhani katika siku 30 tumalize msahafu, au siku 29. Tarawehe hii ya kawaida kabisa, lakini watu wanavyoonyesha uvivu kwenye tarawih, huyu analia mgongo, yule magoti, huyu miguu imekufa ganzi, wengine wakiswali rakaa mbili ni kulala tu, kugaragara. Wamekuja na mizigo chungu nzima kwenye swala, wengine masoda, machupa ya maji, kahawa zimejazana, wakina alkasusi, sijui vitu gani eh? Ni kijuzuu kimoja hicho kinawatoa watu kamasi kiasi hicho. Sikwambii maimamu wakisema wasome mbili, kesho yake pana watu hawatokuja tarawehe na watagomba. Lakini wema hawa waliotangulia, maimamu wao wakimaliza Qur'ani ndani ya siku tatu katika tarawih. Hata alipoingia imamu mwingine akawaswalisha tarawih kwa kumaliza Qur'ani ndani ya siku nne, wakaona kwamba amepunguza kweli kweli. Na tumewahi kusoma ile riwaya dhakaraha al-Imamu Malik rahimahullah katika Muwatta, akisimulia As-Sa'ib ibn Yazid rahimahullah ta'ala an Umar ibn al-Khattab kwamba Umar alipomwamrisha Ubay bin Ka'b na Tamim ad-Dari kuwaswalisha watu tarawih rakaa 11 Madina, anasimulia anasema, alikuwa mtu katika wema waliotangulia anaegemea katika fimbo, anaegemea mtu katika swala kwenye bakora yake katika safu, kwa sababu ya urefu wa kisimamo, mpaka mtu anatafuta bakora anaegemea, qiraa kirefu cha tarawih. Na wanasema walikuwa hawaondoki katika sala ya tarawih ila mwanzo wa kuingia alfajiri, karibu na alfajiri ndio watu wanaondoka zao. Yani baada ya hapo watu wa kila daku alfajiri imeingia, wanasimama kuswali salatul fajr. Hakadha kana qiyamu salaf.
Hivi ndivyo ambavyo kilikuwa kisimamo cha tarawih cha nani? Cha salafu saleh. Sasa tujipime sisi. Haya, jambo jingine hapo wanasema lam yashu min saha yashu, lam yashu fi salatihi 60 mundhu sanatan. Hapa pana takdim na taakhir, pana makosa hapo. Sawa sawa, mundhu 60 sanatan. Lam yashu fi salatihi mundhu 60 sanatan, badilisha kidogo hapo, kuna takdim na taakhir, makosa ya kiuchapishaji. Lam yashu fi salatihi mundhu 60 sanatan, mundhu 60 sanatan, hiyo mundhu itangulize hapo kwenye 60 ndio ikae mundhu, alafu 60 ije pahala pa mundhu, alafu sanatan ibaki hapo hapo ilipo. Lam yashu fi salatihi mundhu 60 sanatan, hakusahau. Kuna mwanachuoni anatajwa hapo, lam yashu fi salatihi, hajasahau katika swala yake, mundhu 60 sanatan, tokea miaka 60 iliyopita. Mtu amewasalisha watu miaka 60 hajawahi kusahau katika swala yake. Ha? Lam yashu min saha yashu as-sahwu. Ha? Lam yashu fi salatihi, hajasahau katika swala yake, mundhu 60 sanatan, tokea miaka 60 iliyopita. Qila likathir ibn Ubaid al-Himsi, Abu al-Hasan huyo, imamu jami' Hims, alikuwa ni imam katika msikiti mkubwa ukiitwa Jami' Hims huko Sham, Syria kwa sasa. Imamun kabir Abu al-Hasan Kathir ibn Ubaid al-Himsi rahimahullah, wa huwa min atba'i tabi'in, ni katika wanawachuoni waliowafuatia tabi'in. Amefariki mwaka 247 Hijiria. Sasa aliulizwa huyu imam, qila likathir ibn Ubaid al-Himsi, palisemwa kuambiwa huyu Kathir ibn Ubaid al-Himsi, Abu al-Hasan kunia yake, an sababi adami sahwihi fi salati qat, kuhusiana na sababu ya kutokusahau kwake katika swala kabisa, yani hajawahi kukosea na kusahau chochote katika swala yake. Akaulizwa, miaka 60 Sheikh, unawaswalisha watu hujakosea, kulikoni? Hebu tupe siri ya jambo hili. Alipoulizwa an sababi adami sahwihi fi salati qat, waqad amma, na kwa hakika, waqad amma ahla Hims, na kwa hakika amewaswalisha watu wa Hims huko Sham 60 sanatan kamila, miaka 60 kamili amekuwa ni imamu wao. Akaulizwa, kitambo chote hichi hujasahau wewe, kulikoni? Faqal, akasema, ma dakhaltu min babil masjid qat wa fi nafsi ghayra Allah. Adhim wallah. Ma dakhaltu min babil masjid qat, sijaingiapo mimi katika mlango wa msikiti kabisa, wa fi nafsi ghaira Allah, na akawa yuko katika nafsi yangu asiyekuwa Allah. Mimi bwana nitapoingia msikitini nimemjaza katika moyo wangu Allah peke yake, sijawahi kuingia msikitini. Ma dakhaltu fi min babil masjid qat, sijaingiapo katika mlango wa msikiti kabisa. Wa fi nafsi ghaira Allah, na katika nafsi yangu yupo asiyekuwa Allah. Sijawahi. Ni mtu amemshiba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana muda wote huo aliowaswalisha watu hakuwa ni mwenye kukosea wala kusahau. Hii haina maana kwamba yeye sio binadamu, la, ni mwanadamu yeye, lakini yaonyesha namna walivyokuwa wamelitilia umuhimu jambo la ibada. Jambo la swala mbele ya wema waliotangulia lilikuwa ni jambo kubwa sana. Sasa miaka 60 Jamani, mtu anaswali na kuwaswalisha watu, maamuma wake hawajasikia amesahau kitu, na alipoulizwa anasema ni kwa sababu hajaingia kupitia mlango wa msikiti hata siku moja, alafu pakawa ndani ya nafsi yake yuko asiyekuwa Allah. Haijawahi kutokea. Leo sisi huku makosa na kusahau kumejazana katika swala, kutwa maimamu wakumbushwa, watu wanaingia kwenye swala na mawazo. Sikwambii maimamu hao, maamuma hao, pana vituko. Imamu ameshakwenda kwenye sijida, kuna mtu kasimama akafunga swala, hayupo kabisa, anatahamaki, yuko kwenye sijida, ndio mtu anakurupuka, rukuu imempita, itidali imempita, na imamu yuko sijida, kidume bado kimesimama kimefungwa swala. Mawazo hayo, stress. Mtu anazungumza kesi kwenye swala, anapanga mawakili kwenye swala. Swala zina mawazo, anauza, ananunua, anabishana na wateja, anarudisha chenji kwenye swala hapo. Wengine wanapanga mipango ya nyumbani, leo nikifika watanitambua wale, kila siku nikiwaambia hawanielewi. Anapanga ugomvi wa nyumbani kwake kwenye swala, au namna atakavyomuomba msamaha mkewe katika swala. Swala zina vituko vitupu. Ndio maana makosa yamekuwa ni mengi sana. Tunanasihiwa hapa tuhudhurishe mioyo yetu katika swala. Insha Allah taala tutaishia hapa. Darasa ya kesho tutaendelea kuanzia kauli yake Sheikh, la tufarrit fi sa'atin min hadha ash-shahr, usizembee katika saa moja tu katika mwezi huu wa Ramadhani. Sikwambii masaa mawili au matatu au matano. Nukta hii insha Allah taala tutaanza nao katika darasa yetu ya kesho. Muda wetu umekwenda, tutakomea hapa insha Allah taala. Hadha wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajma'in, wa jazakunna Allahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.